The playlist.
And I'm still running this one minute, the MVP, half man of amazing LilOmmy. I told you leo kwenye show la Kibabe the Playlist nitakuwa na mkali G Nako, anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. You already know, eh? Yo G, inakuwaje mzazi?
What it do, what it do, big homie?
Kama kawa.
Proper.
Kizazi sana, karibu mzazi.
Mzazi, shukran.
Yeah, t-shirt fulani hivi kwanza ya?
I'm in here. You know?
Yeah.
Protocol.
Yeah. Hatari sana.
Yeah, man.
Yes, kabla hujaanza kubonyeza ngoma tano unazokubali, acha kwanza tuanze mastori ya. It's been a while, imekuwa ni muda.
Yeah, man. Tunachengana chengana hapa na pale, michakato mingi.
Yeah, tumepishana.
Lakini finally.
Yeah.
Yeah.
So yes, ulifanya ile cover ya Alikiba Seduce Me, yeah?
Yeah.
Alikiba leo bana, by the way, congratulations kwake, amefunga ndoa na nini.
Yeah, kitu kikubwa sana, yes.
Yeah. Ulikuwa umepiga naye story kuirudia ile cover, kitu gani ambacho kilikuvutia ukaamua uifanye ile Seduce Me?
Kwanza kabisa ilikuwa ni kama tu freestyle. Unajua kitu chochote mimi kinapokujaga kwenye vibe. Nilikuwa studio, nilikuwa natengeneza tangazo, afu ilikuwa Mbeya. Tulikuwa wote kwenye show pia na Ali alikuwepo.
Oh yeah.
So nilivyoenda studio, producer akacheza beat nyingine ambayo baada ya kutengeneza lile tangazo. So nika vibe, nikawa na vibe na ile nani ta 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 ta. Producer akaniambia mbona inakaa? Nikaingiza kipande, nilipoingiza kipande nikaenda nikamsikilizisha Ali. Nikamwambia unasikiaje? Akaniambia hatari. Basi nikafika studio tena nikaenda nikaingiza fresh and then nikaja ndani nikaifanyia mastering.
Yeah, ikawa imekamilika kizazi.
Ikawa imekamilika.
So kumbe hata Ali mwenyewe alikuwa anajua mchongo kwa sababu tayari mlikuwa naye na nini.
Yeye tulikuwa naye na mchongo mzima nilimsikilizisha.
Kizazi sana hiyo.
Yeah, man.
Kuna hizi issue za utimtimu na nini na issue za namna hiyo.
Yeah.
Wakati unafanya hiyo hauku experience hicho kitu kukutana nacho. Maana yake kwa Wizkid ilikuwa ni issue mbaya sana, unanipata. Wakati ule Wizkid ameshinda, alikuwa amepewa tuzo kimakosa ambapo alitakiwa apewe Alikiba.
Yeah.
Wizkid comments nyingi zilikuwa zinaenda kwenye page yake anashambuliwa na nini. Wewe vipi?
Hapana, sikupata kwa sababu nafikiri moja kwa moja watu wananielewa kwamba mimi ni mtu ambaye I'm into music. Yaani mimi niko zaidi kimziki zaidi. Sipo kimakundi, nipo zaidi kutengeneza vitu vizuri, unaelewa? Nipo zaidi kukuza mziki, nipo zaidi kuona kwamba vitu vizuri vinapewa support na pande zote, haijalishi kwamba uko upande gani, lakini kitu kizuri kinapofanyika lazima kipewe support.
Yeah. Kizazi sana hiyo ya.
Yeah.
Leo bwana Alikiba amefunga ndoa. We vipi mzazi?
Yeah, mimi inakuja pia. Si unajua ndoa tena ni mambo ya Allah.
Eh.
Yeah, inakuja, iko njiani.
Mara nyingi sana pia umekuwa ni mtu kama wa low key hivi. Mtu wako ni kama upendi sana kumuonesha na nini. Nikiwa pili pia amekuwa ni mtu ambaye alikuwa nazo hizo hapa katikati, kama akasema baada ya kupiga hesabu zake vizuri akaamua kujibutua tu na nini, yeah.
Unajua sisi waga hatufanyi vitu kama kimpangilio sana. Kuna vitu vingine sio vya kujipanga sana, lakini maisha halisi tu yanaletaga vitu vinakuwa automatic, vinaenda tu hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kama unakipanga, like hutaki kumuonesha mtu wako au vitu vya namna hiyo na nini.
Yeah, iko tu hivyo, iko tu hivyo. Mimi mtu wangu anafahamika, lakini ipo hivyo, yani imekaa.
Kwenye cycle chache sana kwa watu tuseme ni cycle yenu hiyo hiyo, sio ile public kwenye mitandao na nini,
Yeah. Exactly. Hata kwenye mtandao amesha pia mara kadhaa, sio kihivyo, lakini kwa sababu sio kitu ambacho yani kwamba ni lazima sana kikae hivyo.
sio kiivo kwenye special case nini.
Yeah.
Haya mambo yanavyoenda sasa hivi tumeona Alikiba ameenda Kenya, Bwana Ambwene ameenda Rwanda. Umesema ni mambo ya Mungu haya, kama mambo yatatokea, we wapi sasa?
Yeah.
Hapa hapa Bongo
Mi hapa hapa Bongo. Mi hapa hapa Bongo.
au sio?
Yeah.
Kizazi sana. Moja kati ya issue kubwa ambayo ilikuwa ije kutokea ni kolabo yako na mshikaji wa Nigeria ambaye actually ni mkubwa sana, Phyno, ya?
Yeah.
Yeah. Na kulikuwa kuna hizo kama some sort of communication hapo katikati na nini na Phyno, na Phyno pia anafanya sawa sana.
Yeah. Yeah. Yeah, anafanya vizuri sana.
Yeah, mchongo unaendaje?
Mchongo nafikiri au kufika mpaka mwisho. Unajua haya mambo saa ingine yanavyokuaga, kwa sababu kunakuwa kuna link up kati ya watu wawili and then labda kunakuwa kuna management katikati, kunakuwa labda kuna wakati mwingine unaweza ukaplan kufanya kitu, mtu mwingine anakuwa yuko busy zaidi.
Yeah.
Hasa wakati mwingine mziki pia sio kitu cha kulazimisha sana, unaacha tu baadaye kinakuja kinakaa sehemu yake and then kitatokea.
Oh, lakini kwa hiyo ina maana ratiba ndo zimekuwa issue sana. Kwa hiyo hata labda
Ratiba ndo zimekuwa issue kwa watu tukapishana pishana, kwa mambo mengine akawa yanaendelea, lakini nafikiri ipo njiani.
oh yeah. Kwa hiyo umesha rekodi kila kitu au ni aje?
Yeah. Hatuja rekodi, hatukurekodi, lakini nilirekodi original remix.
Oh yeah. Original remix.
Original remix na Vector, lakini Sorry, nini?
Oh,
Alirekodi, yeah, alirekodi, aliingiza kipande cha original, lakini pia Vector mnyama ya, lakini
Vector naye ni mkubwa sana. Yeah. He's been in the game for a while.
haikupata kutoka ya.
Oh yeah. Inatoka lini sasa hiyo? Una vitu viko ndani tu mzazi.
Yaani unajua vitu vinakuwa viko kama original, unajua ni ya siku nyingi.
Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo yani unaona saa nyingine muda umeshaenda, kwa hivyo ngoja tuendelee tuna issue nyingine, lakini aliingiza verse kali sana.
Yeah. Yeah, Vector anaweza sana.
Yeah. Sasa unaona kwa mfano project nilimpa vitu vikawa vingi, kwa hiyo ikachelewa, ikanikuta na mimi tayari nina vitu vingine.
Vector jamaa. Yeah.
Yeah, kwa hivyo vitu vinatokeaga na design hiyo.
Okay, again pia niliona kuna zile kama korosho something hivi, ni kahawa sijui something na nini.
Ni kahawa Nuru Coffee.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni niliona baada pia ya ngoma yako ya Nuru ilikuwa imesha toka. Alafu kama umechukua ile jina la Nuru ndo kama umeiweka kama brand. Ni biashara yako ambayo unaifanya baada ya kuwa umeona kwamba record ya Nuru imetoka na ukaamua kutumia ile jina la Nuru kuifanya hiyo ndio ikawa kama brand name.
Biashara ilikuwepo siku nyingi, lakini wakati mwingine unapokuwa na vitu ambavyo vinakuzunguka kichwani, kwa hivyo inakupelekea wakati mwingine ukiwa studio, unajua unakuwa kwenye hizo motion. Unajua kuna yale maneno ambayo mtu unaweza ukawa unazungumza mara kwa mara, labda slang za mtaani unazungumza, baadaye unakuja kuziona zina fit kwenye wimbo.
Yeah.
So Nuru ilikuwepo tayari, biashara ilikuwa ishazungumzwa, and then wimbo tu ulikuja by the way, kwa hiyo vikawa tu vimeconnect.
Oh, kumbe ina maana yenyewe ndo ilianza, Nuru ikaja ikaikuta na nini?
Yeah. Yeah, biashara ilikuwa tayari imeanza muda, yani imeanza karibia, tulizungumza biashara kama miaka 3 iliyopita, and then biashara ndio ikaja ikafanyika mwaka uliofuata na baada ya miaka 3 iliyofuata, and then wimbo ukapata nafasi kipindi hicho hicho.
Ukaja. Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini hiyo Nuru? Inawezekana Nuru ndo jina ambalo labda lina kitu kikubwa sana kwako, ndo maana ukaona biashara ichukue hilo jina la Nuru na ngoma pia na yenyewe ikaja Nuru, yani hiyo Nuru.
Nuru kwanza ni biashara ambayo mimi nilikuwa nafanya na rafiki yangu ambaye alikuwa na hiyo idea. Alikuja na hiyo idea, so mimi sikuwa 100% kwenye biashara, isipokuwa tu nilikuwa na kama percent kwenye biashara.
Oh yeah.
So tuliiongea miaka 3 iliyopita, and then mwaka jana ndo mimi nikatengeneza wimbo, and then mwaka jana pia product ndo ikawa inaingia sokoni.
Oh yeah. Inaanza kuingia, yeah.
Yes.
Pia una kama unatajwa pia kwa mmoja kati ya wasanii ambao unaminya sana, unapoa sana, unavaa vizuri, unajua kupangilia and stuff like that. Jux pia naye alikuja hapa kwenye the playlist akaniambia pia Tupac huwa mnamwangalia sana picha zake and stuff like that.
Yeah.
Inakukost kama kiasi gani hivi?
To be honest, mimi kwenye swala la nguo sina seme mpangilio maalum labda wa kununua nguo, wala yani swala la bei. Yani mimi naweza nikapita mtaani tu nikaona kitu ambacho nimekipenda, nasimamisha gari, naenda nanunua. Naweza nikapita mtu anapitisha machinga tu labda, ama mwana anapitisha zake t-shirt, nikaona hii kali 2000, buku, buku 5, unajua 50,000, laki, 200,000, yani chochote nitakachokiona nakipenda, naona kinanifaa, nanunua.
Inaenda na vibe, yeah?
Inaendana na vibe tu.
Again, una duka la nguo Arusha, yeah?
Na duka la nguo, yes, lipo Arusha, Warawara Kole.
Yeah. Sasa kutajwa kuonekana moja kati ya watu ambao unaminya, unapoa, then una duka la nguo, hiyo fashion nini hiyo spirit hiyo ya, yeah.
Yeah. Fashion industry. Yeah, nafikiri ipo ndani yangu, na mimi mama yangu ni fundi by professional, yani ni fundi kabisa, yani ana design nguo, anatengeneza nguo, vile vile ana design, unafahamu hivi vitambaa vile vinakuwaga ndani vile. Lakini sasa hivi vimekuwa vimeadvance kidogo, sio kama vile vya kizamani, unakumbuka vile vitambaa vinatandikwa kwenye makochi.
Vinawekwa kwenye makochi, yes.
Yeah, sasa hivi vimeadvance kidogo. Kwa hivyo toka zamani nilikuwa kwenye huo mchakato, nafikiri ndo imeni grab mpaka sasa hivi niko kwenye mambo ya fashion na nini. Kwa hiyo fashion ni kitu ambacho nakipenda, so huenda pia baadaye watu wakapata clothing line yangu, so yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Moja kati ya kitu kingine ambacho nataka nisikie leo kutoka kwako ni kwa muda mrefu sana kwenye akaunti yako ya Instagram, ile DP ambayo iko pale ni ya muda mrefu sana, na umepiga picha na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Yeah.
For so long hujaibadilisha ile, imekaa pale almost kama miaka 3 nadhani 4, imeganda tu hapo hapo.
Yeah, man. Yeah. Yeah. Yeah.
Hujaibadilisha na nini? Ile picha ina memory gani mpaka ukasema hii DP ndio itakuwa ndo kama tuseme permanent au itakaa hapa kwa muda mrefu? Kama vile unajua ni kama umri fulani hivi wa mtu au wa kitu, almost miaka 3 hapo na kitu 4. Yeah.
Haina reason maalum sana, lakini neno moja tunaweza nikalisema ni kwamba mimi namkubali sana yule mzee.
Oh yeah.
Namkubali, so inaweza ikawa Yani inaweza ikawa achilia mbali kila kitu, lakini roho yake na jinsi ambavyo unajua mtu anaweza akakukamata mkono ukaongea naye ukamwangalia machoni ukaelewa kabisa mtu amekupa mkono, kazamiria kukupa mkono, na mkono anakupa labda kwa upendo, ama anakupa mkono ana feel kwamba anakupa mkono, unaelewa ile connection yake akikuangalia.
I like it. The body language.
Yani yeah, mimi namkubali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, so right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Sijajua kama hizi ngoma nitazipanga kimpangilio ama ni no particular order.
At no particular order.
So nafikiri wimbo ambao napenda kusikiliza sana kwa sasa hivi ni wimbo wa Kojo Funds na Rai.
Yeah.
Wimbo ambao nafikiri haujapata airplay sana, sijausikia sana kwenye media za Bongo, lakini nafikiri ni wimbo ambao unafanya vizuri sana nchi nyingine, na hawa jamani Kojo Funds wa UK na Rai pia ni UDM ni wa UK.
Yeah.
Ulitoka nafikiri kama miezi miwili iliyopita, lakini so far sasa hivi una viewers nafikiri itakuwa imefika labda milioni 10. And then kuna sample ambayo imefanyika humo ndani ya Craig David, and then unaweza ukampata huyo demu ambaye anaingiza hicho kipande nafikiri cha hook, ukasikia jinsi jamaa anavo connect na hiyo hook na anavyoingiza verse zake.
Craig David, yeah.
Ni mfumo fulani wa mziki ambao umekuja kisasa zaidi. Yani ni unajua ile mfumo wa mziki ambao umeletwa, yani unaletwa, watu wanaingiza kitu kipya kwenye industry.
Kwenye ya kizazi sana.
Yeah.
Moja kati ya kitu kingine ambacho nataka nisikie kutoka kwako, zimetajwa, I mean zimetoka album kama 5 hivi 4 katikati hapa hivi karibuni.
Yeah.
Ni album gani ambayo labda umechukua sana muda kuweza kuisikiliza na at some point ikakuinspire na uweze kufanya kama kitu hivi?
Wanazungumzia album za Bongo, sio?
Za Bongo Flavor, yeah.
Album niliyosikiliza sana to be honest ni ya Vanessa.
Oh yeah.
Yeah, so tu kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini ni album ambayo nimejikuta nipo katika mood hiyo ya kuisikiliza all the time. And kwa sababu nafikiri mpangilio aliofanya kwenye nyimbo and then zile skits and then mixing yenyewe iliyofanyika, intro inavyokuingiza, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni album ambayo nimekuwa nimesikiliza mara nyingi zaidi.
Imekuinspire in any way?
Of course imeniinspire big time kwa sababu unajua album to me sio kitu kidogo.
Yeah.
Unajua album ni kitu kikubwa, album ni msingi mkubwa sana kwa msanii, so inanipa motisha pia. Na nafikiri album nyingine pia ambayo ilifanywa crazy mixing ambayo mimi naizungumzaga mara nyingi sana ni album ya Navy Kenzo.
Oh yeah.
Yani yeah.
Above in a minute.
Yani ni album ambayo ukisikiliza ile, ukisikiliza Vanessa, nimesikiliza album pia ya Diamond lakini kidogo, nimesikiliza album pia ya Wakazi lakini sijamaliza. Unajua album, ukitaka kusikiliza album na kuenjoy, take your time.
Yeah.
Yeah. So kwamba eti leo usikilize nyimbo zote umalize.
Usirush.
Usirush, take your time, sikiliza, inakuingia taratibu.
Oh yeah.
So far niko na Money Mondays.
Money Mondays.
Yeah.
Na umeniambia kwamba imekuinspire at some point, na inawezekana labda limekuja wazo la G Nako soon naye kuingia studio na kuja kutoa album anytime soon.
Of course, tuko studio na tunaendelea kutengeneza kazi na kazi ziko nyingi, lakini isipokuwa mimi ninapokuja swala la album, album ni kama kitabu. So lazima kuwe kuna source ya kutengeneza album. Japokuwa tunazo nyimbo nyingi. So unaweza ukatengeneza source and then ukaja ukazicombine nyimbo kwa pamoja na kutengeneza album, lakini lazima uwe na source ya kutengeneza album.
Iko kitabu ambacho nakizungumzia.
Lazima uwe na kitabu, yani lazima uwe na story behind the album.
Yeah.
Album sio kitu tu ambacho unaweza kufanya kama compilation. Unanisoma? Album ni kitu ambacho lazima kiwe kwenye mpangilio.
Oh yeah.
Yeah.
Mwanzoni wakati unafanya like au ile ulivyokuwepo huko kwenye game way back kidogo na Nako Tunako na nini, umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa ukichana sana zile hard na nini, na hata chorus pia umeweza kuzifanya toka way back, lakini chorus ambazo kwa ukizifanya kipindi kile zimekuwa za rap hiyo, achana na hizi hapa za siku hizi ambazo zimekuwa kama na melody na nini na nini na nini, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.
Kutransform huko kuwa like G Nako anaweza akarap lakini sio hard kama ile ilivyokuwa mwanzo, na kuimba na nini, sio ile hip hop nzito. Ulikuwa unauangalia huu pepo ambao unatajwa siku zote kwamba hip hop ngumu kama hivyo haiuzi, na wewe umekuja kwenye upande huu hapa kidogo kama wa sio soft kiivo, lakini hapo katikati kwenye hiyo transformation.
Not really.
Sio kweli, lakini unajua kwenye biashara ya mziki kuna transformation, yani kuna kitu kina transform. Yani mziki ambao ulikuwa unafanywa 90s sio mziki ambao unafanywa leo, na mashabiki ambao walikuwa kipindi hicho sio mashabiki ambao wako leo. So if you want to maintain na unataka kufanya biashara pia ya mziki, lazima ujue kucheza na in between hivyo vitu.
Kucheza na muda.
Ya huwezi kulazimishia kitu ambacho kilikuwa cha mwaka 5 iliyopita ukilete leo and then ukawa unatarajia kwamba kitakuwa bado kina exist, kwa sababu maybe ulikuwa unafanya mziki, watu labda walikuwa wako mashuleni, so watu wameenda makazini, watu wanahama vibe, watu wanahamia vibe nyingine, unaelewa? Kuna watu ambao wako sasa hivi umri ambao wanafuatilia mziki kindakindaki. So if unataka kuwa kwenye biashara lazima ucheze in between hivyo vitu.
Hii debate kwa nini nakuuliza ni kwa sababu wewe umekuwepo katika hizi era zote, the way game inavyo change, hata midundo inavyobadilika, wewe upo kwenye hizo era zote na umekuwa mpaka leo bado unafanya sawa.
Yeah. Yes.
Na kuna kuwa na hiyo debate ambayo kama bado haina majibu, like inaonekana kama vile washikaji mmesanda, mmekuja kwenye hii laini laini na nini.
Yeah. Ndo majibu no. No, no. Yani sio kitu ambacho hata kinatakiwa kiwe kwanza na debate kwangu mimi kama mtu mwenye knowledge ya biashara na mtu ambaye anajua ni nini anataka kukifanya kwenye biashara yake.
Yeah.
It depend. Kila mtu anataka kusimama sehemu anaposimamia. Kama unataka kusimama kibiashara, utafuata sehemu ambayo ni sahihi. Kama hutaki kufanya kibiashara, unataka kufanya kwa sababu unataka kuonekana kwamba unafanya,
For the culture?
you can do it the same way. Sawa? Sio kwamba unataka kuniambia leo sisi hatu rap, kitu ambacho sio cha kweli. Sisi tuna rap, lakini tuna sio kama vile, kwa sababu generations zina change, biashara ina change kama nilivyokuambia hapo awali.
Lakini sio kama vile ya. Kama ulivyoniambia hapo.
So siwezi kukuletea kitu ambacho nakiona kwa muda huu hakitafanya biashara nikakileta sasa hivi kwa sababu for the sake of labda somebody says this, somebody says that. Umenisoma?
Yeah.
Yeah, naangalia biashara yangu, naangalia watu wangu wako wapi and then na deliver.
Oh yeah. Kizazi sana hiyo.
Yeah, man.
Umekuwa pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya chorus nyingi sana na collabos nyingi sana zimekuwa zikipita na kutokea and stuff like that.
Yeah.
Na mziki kama ulivyosema wewe uko musical zaidi, mziki sana. Mziki ndo kitu yani like hata Jux alikuja pia pale aliniambia like yani yeye every time hata pale kwenye home studio yake wakati anaipost kwenye Instagram akasema kabisa G Nako usiingie hapa kwa sababu anajua hatolala, hatopata muda wa kupumzika kwa sababu itakuwa kila wakati ni mziki tu na nini.
To into music. Yeah, man. Yeah. Yeah.
Hizo machorus unavyokuwa unazifanya hivyo nyingi sana, ideas zinakuja na kuondoka na nini. Kuna namna ambavyo washikaji unafanya nao inakuwa tu ni for love au inakuwa ni sehemu ya package yako ambayo unaingiza mkwanja kupitia hizo machorus?
Yeah, kwa sasa hivi jinsi ilivyokaa, open and clear ni kwamba nachajisha.
Oh yeah?
And then baadaye nafikiri muda sio mrefu tutaanza kuingia kwenye mambo ya royalty na vitu kama hivyo.
Asilimia hapo zinahusika.
Lakini kwa sababu sasa hivi niko kibiashara, lakini nataka pia kujenga na naelewa jinsi ambavyo soko lilivyo. Lakini sasa hivi tunakuja kwenye royalty na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So yeah, chorus nachajisha kwa sababu nimeshafanya watu chorus for free muda mrefu sana for the love.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sasa hivi tunafanya isha transform kuwa biashara, naendelea kuwa biashara zaidi.
Now una transform into business. Na baadaye itakuja huko kwenye royalties na nini.
Unaelewa kabisa kwamba nchi za wenzetu ukifanya chorus ama ukiandika tu kipande cha maybe chorus ama wimbo, una asilimia yako.
Una asilimia yako hapo. Umeshaingia tayari.
Unaelewa kabisa kwamba Wizkid alipofanya kipande kidogo sana cha Drake kimemuingizia mzigo kiasi gani.
Yeah, na kumuingiza huko kwenye mabillboard na nini.
Yeah, so sisi tumechelewa tu kidogo kwa sababu ya industry yetu imechelewa kidogo pia. So tunakuja huko.
Unaiona hiyo inakuja Bongo?
Definitely.
Oh yeah.
Definitely. Unajua kwa sababu mtu yeyote hata sio sisi kwa sababu tunaongea kwa sababu sisi ni wabongo, lakini ukiongea pia na watu wengine wa Kenya, Uganda wanatamani industry ya bongo.
Wanaona yeah.
Ukiongea pia na wa Nigeria wanatamani industry ya bongo kwa sababu exactly, kwa sababu wanaona hili ni soko ambalo linakuwa kwa kasi.
Ndio maana media tour zao nyingi wanakujaga huko. Yeah.
Yeah.
Yes, moja kati ya kitu kingine ambacho ni big congratulations kwako, nimeona umekuja na site moja kati ya kizazi sana, gnako.com.
Yeah. Yeah. www.gnako.com.
Yeah, and I love the logo man. Yule jamaa ambaye jamaa ame create ile logo ya kizazi sana ile.
Yeah, you love the logo, yeah? Yeah, kizazi sana, kizazi sana.
Very creative, yeah.
Yes.
Alafu pale katika hiyo site nikaona kuna sehemu ya booking pale katikati ukibofya.
Yeah.
Imesha kuingizia mkwanja, washikaji wameenda online, umepata bookings online kupitia site or anything of that sort?
So far ile ni site mpya ambayo ina kama mwezi.
Yeah.
Najua watu wako sana into site nowadays, wako into Instagram na vitu kama hivyo, lakini kuna sehemu ambazo watu wanaangalia zaidi hivyo vitu into professional way.
Na ndio nilikuwa nataka nijue hiyo. Yeah, nataka nijue like labda kuna market ya nje sasa ambayo yenyewe ina pay attention into that.
Yeah, unaelewa. Yeah, kuna watu wana pay attention kwenye vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiwa kwenye biashara lazima pia vitu kama hivyo uzingatie.
Yeah.
Hakuna mwanya wowote ambao unatakiwa uache kwenye biashara. Sehemu yoyote senti inapoonekana inaweza kuingia, una cover.
I like it. I like it.
Yeah.
Sasa kuna waya wote labda umeshagusiwa au email imeshadondoka, washikaji wakaamua kutumia hiyo platform ya site na ukawa
Yeah, emails zinadondoka na zinaingia kwa meneja, meneja anazisecure. Kwa kama ni bag tunasecure.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yeah, ngoma inayofuata nafikiri hapa ni Wet.
Oh yeah.
Na makusudi kabisa kwa sababu mimi nipo kwenye hiyo Wet, na nafikiri ni wakati Vimane hii nyimbo anaitengeneza, hatukuwa tuna, mimi binafsi sikuwa nafahamu kama hii nyimbo inakuja kuwa kwenye album.
Kwenye
So wakati pia tunaenda studio kutengeneza, tulikuwa tunaenda tu kutengeneza, tuna vibe kama tunavyo vibe.
ngoma zote zingine na nini?
Na ni wimbo ambao nafikiri ulichukua muda mfupi sana kutengeneza. Ni wimbo ambao ulitengenezwa kwa siku moja na ukaisha siku hiyo hiyo. Na nafikiri katika album ya Vimane hii ni moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi sana wanaipenda.
Yeah.
Na thanks to God kwamba video imetoka, na imetoka moja kati ya video nafikiri ni video kubwa sana Afrika for now.
Yeah, that's far.
Yes. Yeah.
Yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah, video ya kizazi sana, na mazingira pia video iliyofanywa sio mazingira ambayo nilikuwa na picture kuja kutokea kitu kikubwa vile.
Yeah.
Yeah.
And by the way, again, big congratulations to V Money ambayo pia na kwako G Nako ngoma hii hapa ya Wet imepenya mpaka kwa soundtrack.
Yeah. Yeah, these songs, I'm telling you, hii nyimbo yani mimi sikuwa najua kama itakuja kufanya makubwa hivi.
Imepenya mpaka kwenye soundtrack ya movie ya Disconnect.
Ulikuwa ni wimbo tu ambao tulikuwa tuna vibe. So most of the time nasemaga kitu kinapokuja kwenye vibe kiache kije kwenye vibe yake, kwa sababu mziki sio kitu cha kujipanga kama darasani. Mziki ni kitu ambacho kwa kwenye vibe.
Vibe haidanganyi.
Vibe haidanganyi.
That's what Joe Makini told me the other day hapa. Joe hicho ndicho alichoniambia.
Yes, vibe haidanganyi. Ukiwa kwenye vibe, let it vibe.
Yeah. Yeah.
Yaani vibe nayo, nenda nayo. Yeah.
Kizazi sana guys. So yes, G, right about now ngoma gani tena ingine unaibonyeza then mastori kibao yaendelee?
All right. Right now, let's go to Hesabu. Ya Hesabu nafikiri nyimbo ambayo imetumia akili nyingi kuiandika.
Yeah.
And then napenda kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika sipo, lakini ni kitu ambacho kimenivutia. Yaani kitu ambacho amefanya Stukiz ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwa sababu najua ningekuwepo mimi ndo ningekuwa pale. Lakini kwa sababu kafanya Stukiz na ni kitu ambacho mimi pia nimekifurahia, and then wimbo ukatokea mzuri, so najivunia pia kumuona producer and then mtu ambaye anaweza pia kufanya kitu kama kile kwenye wimbo wa wasanii wawili wakubwa.
Yeah. Yeah. Definitely.
Yeah.
Amefanya sawa sana.
Amefanya sawa from production mpaka chorus pia aliyofanya, na and then wimbo pia idea pia iliyotumika kuandika huo wimbo.
Ya akili sana.
Yeah, so kwamba ni idea tu, yani so mara nyingi vitu vinafanyikaga nafikiri kwenye mziki, lakini havipati nafasi ya kuzungumziwa hivyo.
Yeah.
Labda mtu tunaweza kaona watu walikaa tu wakaandika andika, hapana, haiwagi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo idea lazima ziheshimiwe.
The playlist.